Kuna dem mmoja nimemuonesha wa kizungu anachat na mimi, lakini yule dem bwana yeye mwenyewe yani tia anasemaje?
Nani?
Huamini kama ndio yeye au vipi yani?
Umeona, yani kuna picha moja nikiangalia anataka kufanana naye kidogo, ndio maana nakwambia nataka nifungue ile address yangu nikuonyeshe na picha zake, kuna baadhi zimo mule nikuonyeshe, afu niangalie na ile pale kidogo, anataka kuja kuja kidogo sasa.
Ile nilokuonesha. Eh. Sio anakuja labda mmepishana muda mrefu, labda kashanenepa.
Of course that's why I want to believe, I want to make sure ile picha nihakikishe na hiyo ipo, ndio maana nitaka nifungue.
Inawezekana akakuona.
Umeona, I'm not sure, siwezi kuamini, labda aliniona afu sitajua zile
Sasa yeye kama amezimika na Govinda, mimi nitakuwa Tarzan sasa.
au screenshot
Shinsheti au Tarzan na Kihindi ule.
Tanzania wakindi au sio? Basi bwana, sasa ngoja tuendelee kwanza sasa.
Aha, uchi sasa.
Uje huku mwanangu analia kwa mbali, niko chooni kule nikawa nasikia. Yeah, mtu analia huko. Ah, unajua zile. Kumbe huko mwanangu wewe wanamchezeshea. Watoto walimkanda barabara. Yaani panya rodi walimkanda barabara. Sijui unasema vizuri. Panya rodi yani wamemkanda barabara. Sasa mimi sasa nikawa nimejipigilia sasa. Watoto mwanangu kumbe mle ndani walivyomkanda wamemaliza kukanda nini ile wakawa wanapoza sasa mazingira. Huyu kachukua nini, huyu kachukua nini, huyu kachukua nini, si unajua zile. Wakawa wanapoza poza, wamepoza poza, wamepoza mpaka godoro lilikunjwa likabebwa. Ah, panya rodi. Ndio pale ndio nilipoona kweli panya hawachekeshi. Hawa watoto wanaokuja huko waliokuja huko, yaani ina maana hawa ni panya ambao ubongo wameshindikana mpaka wanakuja kule. Kweli. Yaani hawa kweli walishindikana kweli. Godoro lilikunjwa kunjwa ile mzee baba, sijui ilipandishwa, sijui ilifanyaje, nikashangaa godoro lenyewe halipo, chaga zote vitanda vuru vururu, yani tafulani nakwambia. Basi sasa mimi nipo nimejipigilia pale nasikilizia yeye, so mwanangu yeye, mwisho wa siku wale metro sasa wakatoka kuja kutuliza nao kwa sababu geti lao lilivunjwa. Kabidi na wao wakaona ah, sio kweli ile, wakatoa mikwaju yao na nini kutuliza ile noma, wakawatoa wale watoto sasa. Kuwatoa wale watoto, mimi nikawa nimebunda kule kule chooni nimejipigilia. Baadaye wametuliza tuliza gasi na nini, wakawa wanatoka wanakuja sasa kwenye kile kijiji chetu sasa kwa nyuma. Yaani ofisi yao hii hapa ndo wanazunguka sasa ili waje kuona huku na imekuwaje. Si unajua zile mbona makelele sana. Kiza ndo kinakuja sasa kinaanza kuingia ingia. Huku sasa mimi nilipojipigilia kule, wale watoto sasa walipoona ugeni wa metro nao unakuja, bwana, yani wao kweli hapa ndio nilipoona wapanya nao kweli wameshindikana.
Panyabuku hao.
Hawa kweli panya buku mwanangu. Si ndio ile tenti mwanangu, mtoto mmoja rafiki yangu kachukua kibiriti cha gesi mwanangu, ile kama masiara vile. Na si unajua yale maturubai. Basi kama masiara tu kafanya ile kwa chini kule kwa turubai ile. Kumbe mwanangu kwa nyuma moto unaanza kuwaka mdogo mdogo. Watu si hatuna habari. Mimi si tupo kule tumejipigia zetu sasa, hatuna hili wala lile. Wale metro wanakuja wao wakawa wanaona moshi tu, ila ni wa kawaida bado haujapamba vizuri. Na kwa sababu kiza kiza kinaingia. Mwanangu Uche tena kachezeshwa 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 mpaka wakawa wamemburuza sasa, wamemtoa kwa nje huku. Afu mwendani watu wakapoza poza, wameweza kupoza poza, yule mwingine kimasiara tu kwa chini pale tubai kafanya cha kawasha kwa likawa linawaka kwa huku ile mdogo mdogo.
Kawasha.
Si unajua zile huku kwa nje Uche hajui kama kule banda nalo limewashwa, lakini yeye wamemchezesha wamemwacha pale chini kalala hoi hata maniki. Si unanielewa? Banda kumbe banda kumbe linawaka mdogo mdogo.
Kipigo hicho.
Ana hili wala lile yani. Mimi sasa natoka sasa mwendani chooni na yule bibie naenda pale askari pale wale metro wananizuia kwanza. Wewe ndio chanzo cha matatizo kwanza. Tujue tunataka tujue hapa chanzo ni nini. Nikamwambia hamna, wale pale wale wametumwa, si unajua zile. Wale wametumwa, kuna watu huyu hapa na yani nawadanganya wale metros. Wale pale wametumwa na yule mume wake na huyu hapa wa zamani. Si unajua zile, huyu hapa na mume wake ambaye ndo alikuwa mtu wake wa zamani. Sasa anajirasi sasa hivi kuwa na mimi, ndio maana ile wale wametumwa kuja kutufanyia fanyia vurugu. Kumbe ndio hiyo kesi yenyewe ya mapenzi, si hivi na hivi. Kwa hiyo ndio hivyo brother, sisi pale wanatuachia. Wanatufungulia mlango sasa, turudi sasa hivi turudi kwenye mchondoro wetu. Sasa tupo hapa katikati ya uwanja, naona kule gomba pa watu unajua zile.
Moto sasa ushaanza kupamba.
Mm.
Tenti langu tu lile ndo linalowaka. Ule moto umetokea wapi? Ananistua, baby, look our tent. They're burning, eh? Najiuliza ule moto au watoto? Kumbe watoto walivyoona ule ugeni nao meto wanakuja, wale wazee metu wakawa wametia taa afu twa wametoka zao wameingia kwenye vikeli vyao kiatu. Si umesema vizuri?
Maskini maskini mzungu atoka kwenye nyumba nzuri anakuja kulala kwenye tenti.
Yaani nakwambia
Yaani mzungu atoka kwenye nyumba nzuri na gari full IC.
da bwana, alafu nyumba yenyewe ghorofa tatu walikuwa wakikaa rafiki yangu.
Eh? Eh.
Ghorofa tatu, bonge la jumba, afu liko huko Midland Santoni huko.
Afa anakuja kukaa
Bwana we, bwana we. No.
Zalmenda mlaza chini kwenye tenti.
Zalmanda na mlazi. Kwenye tenti kama vile ni vya jeshi, vya wanajeshi, vihema vya wanajeshi.
Mm.
Basi ndio ile ile watoto walipolipiga na moto ile mwanangu. He, sio poa mwanangu. He? Mimi naona ule moto tena mwanangu ndio ushapamba, si unajua zile. Nikawa nafikiria sasa ile kopo chini kule vipi? Lakini nikawa najipa matumaini ba kule sidhani moto huwezi kufika huko. No sweat. Najipa matumaini yale pale yale. Natoka sasa napandisha sasa mdogo mdogo na usogea ile pale. Namkuta kule Uche. Yaani yeye tena hana tena kuongea, kawa kitu kabaki anauangalia ule moto, hana hamu kabisa.
Ana.
Kalegea katepeta.
Mm.
Kalegea katepeta. Yaani kwa anabaki anaongea hata kuita kuomba jamani nisaidieni, watu ndio wao wanachukua maji wanamwagia, lakini oh, goma ndio lishachanganya tena.
Eh.
Si unajua ile maturubai yakiwaka moto yale.
Mm.
Goma lishachanganya mwanangu, goma tena linachanganya, si unajua zile goma linachanganya.
Mm.
Mimi nafika pale tena kuangalia moto kaona tena hapa tunaanza tena moja hapa. Sio kama moto kama huu. Na moto huu utakuwa watoto hao wameuwasha huu. Basi namuuliza mwanangu Uche, huu moto umewashwa na nani? Akamwambia ni mimi mwenyewe hapa niko nimekaa hapa tu, lakini nashangaa tu mpaka unakuja kuchanganya, sijui umeanzia anzia wapi. Lakini sio wa umeme tu, kwamba umeme ndani pale jiko liko karibu na godoro. Jiko halipo karibu na godoro.
Hiyo jibu ni kwamba amechoma. Sasa usimekuja kufanya ambush wale.
Watoto wale pale ndio wale wamechoma.
Hawezi kusema huyu kasingizia umeme.
Hatuwezi kusema yeye kasingizia umeme, ni watoto tu wale.
Mm.
Basi ona bwana, acha viungue. Tukasa tuko pale, yule mzungu kanikumbatia mimi, metwale sasa wanakuja pale. Kuja pale ikabidi wao sasa wapigiwe ambulance, wapige simu ya ambulance sababu matenti yetu yanafuatana fuatana hivi yani. Yaani ikitoka hili mwanangu ule moto, mbona aliungua na mengine mawili? Kwa sababu tenti yani yanafuatana. Lilianza la kwangu teke teke, likaja likafuata ile lingine, likaja likafuata lingine.
Mm.
Uwaya ule mmoja ule yani oya, sio poa. Sasa zima moto, maji ya kwenye ndoo kurusha hivi ndio utazima moto, moto mkubwa. Ikawa imeshindikana, kwa tenti la kwanza limeanza kuungua, ile la kwangu likafuata na mwanangu Kalelizi, dogo mmoja mtoto wa mtoni huko anaitwa Kale. Likaungua na mwanangu Kalelizi, likafuata tenti la nani yule nani Pompa, tenti la Pompa D nao likaungua. Paka yani tenti la Pompa D inakuja kuungua na ndio fire nayo wanakuja. Zima moto tena na wao ndo wanakuja. Kuja pale nini wakatoa mingazi yao kwanza we maji yao yani mabomba yao na pressure nguvu yale, yani maji yana nguvu. Basi kufungua fungua mwanangu mikokio yao kufungua. Wakaanza sasa mwanangu kuuzima ule moto pale, kuuzima moto ule pale, ikawa pale wanaanza kuchukuliwa maelezo pale. Nikamwambia bwana, mimi sina hapo maelezo ya kuelezea mzee. Mimi naona moto tu umewaka. Sasa sijui umeanzia wapi, sijui wapi. Kwa hiyo si unajua zile watu wanataka kujua nakujaje. Basi huko anaandika andika. Nikaona wananichanganya. Nikawa sasa nafikiria kule chini kule lile jambo lipo kule. Yaani sije tena na mazingira yakawa yameungua. Basi ule moto mpaka ukaja ukaisha. Nikamwambia bwana bibi hapa tulia kwanza. Mpaka ifike saa 8 saa 9 hapo ndo tutaenda pale Kenya Msisi kuchungulia itakuwaje, akaunti yetu ipo.
Kwenda kuangalia akaunti yetu ipo.
Basi kwa tumetulia mwanangu. Kuna mshikaji wetu mmoja akawa katupa hifadhi tu, mwanangu da njoo ulale na shemeji huko, dogo mmoja anaitwa Ali. Njoo mwanangu ulale upumzike kwanza na shemeji huko. Basi kamchukua mzungu wangu tukawa tunapumzika kule kwa Ali.
Mm.
Pumzika kule kwa Ali na nini? Tukawa tunafikiria inakuwaje.
Mimi ikifika saa ngapi, saa moja moja hivi, saa 2, natoka naangalia nje, bado watu bado wapo wapo. Navutavuta muda ni ambao muda watu ambao washalala sasa, niende Kinyamsisi pale nikachimbue. Uweze amini shehe wangu, naenda pale kuchimbua nakuta chini mazingira yako yani yako kama hakijaungua chochote kwenye kile kindoo chini kule kuchimbia, kwa sababu nilifikia moto ukufika hadi chini kile kitabu nakuta vile vile pale.
Kwa bomba. Wewe umefukia. Mm.
Kwanza nikatweta, alafu ndio nikapata nguvu. Alhamdulillah rabbil alamin. Ningekuwa mgeni wa nani hapa jamani? Huyu mtoto naye jamani, si ndo angepagawa ni. Maana yeye ndo akawa sasa tukaa, bibi, hebu nenda kaangalie, ananistua. Hebu angalia kwanza watu hawajalala nini, kaangalie kwanza. Nikikaa kidogo tunakaa tunapoteza poteza muda hapa, ananistua. Nenda basi kaangalie kwanza, si unajua zile, You go check this there that money. Si unajua zile.
Sawa, twende mbele, twende mbele.
Basi nafika pale kwanza nilivyotweta kwanza kidogo du. Kuna alhamdulillah, nikakirudishia tena vile vile, nikachondoa tu hela kidogo kwanza tu nikajipigilia kwanza matumizi, najua hapa hii itatupushi hata siku mbili tatu kwanza kidogo. Nikazichondoa zile kama buku hivi, nikaweka nikarudishia mule mule. Kimya. Nikatoka tena mdogo mdogo Kinyamsisi, nikarudi pale kama niko nje vile nimeenda kukojoa. Ni asubuhi yake kumekucha pale, nikajifanya niko busy busy sana na simu pale. Da, bwana vipi la ndugu yangu bwana, najifanya nampigia simu mdogo wangu ili yule mwanangu Ali yule asikie aone kama vile labda nimemwomba mtu hela afu ndo antumie, yani asijiulize hela nimepata wapi. Nikawa na mzuga sasa. Dai bwana, jana bwana moto umetokea kwetu bwana, da mdogo wangu yani wewe acha bwana, da yani wewe acha, yani mpaka ninavyokuambia na nje mwanangu na shemeji yako askari wangu, nimepata janga hiyo ya moto, da nipige tafu basi mdogo wangu, nini bwana, hata kibukubuku buku mbili mdogo wangu, mwanangu yeye anasikia. Kwa hiyo nikamwambia bwana mdogo wangu, nimeomba omba kuzushi kidogo anitia nipige tafu. Baadaye nini? Basi poa, itabidi wewe nenda mjini kwa fulani pale pale town nini atakugea uzushi. Nikamwaga sasa pale mwanangu Ali. Nikamwambia wewe Ali, mimi ngoja acha nitoke na shemeji yako twende kwanza. Kuna mtu tulimuomba hela, si unajua zi atusaidie.
Mm.
Ndio natoka pale sasa tunaenda zetu, tunaenda kubanka sasa.
Mm.
Tumeenda tumebanka. Uchi hapo nimemwacha Sebleni na Ali na nani pale yeye Uchi.
Na dem.
Mimi nimeondoka na yule demu wangu.
Aya, okay.
Yeye hapa nimemwacha yule Ali aliyetusaidia, aliyetupa hifadhi. Njooni mlale huku, nipo nimemwacha na Uchi.
Mm.
Basi.
Mm.
Kule kuna kazi kama kawaida imebakia. Sasa mimi nilipofika kule tukabanka banka, tumemaliza kubanka banka. Nikawa namwambia mwanangu. Kwa hiyo sasa wale watoto kumbe jaziba zao na nini wakawa wamepoteza, yani wamepoteza hela lakini kazi hawajapata. Sijui umenisoma vizuri kwa hasira zao yani. Nikaona no sweat. Mimi hapa nitafute mteja mwingine hapa niweze kumuuzia kazi. Ila mteja sasa hivi hata akitoa hela ya 50 nikawa hivi nimbwagie hata yote, si unajua yote imani niepukane naye, nimbwagie yote 70 niepukane na mazingira.
Yote 70 ya. Mm.
Sijui unanielewa vizuri. Yeah.
Mhm. Twende kazi, twende kazi, twende kazi.
Nimetoka sasa, nimefika sasa pale town nimebanka banka na nini, nikawa namuulizia dogo. Dogo mmoja ananiambia bwana da mimi na mabicho ya kustoku yanatokaga nje ya mji. Nje ya mji mabicho ya kustoku yanatoka nje ya mji. Sasa ndio uko nje ya mji tutapata pata vipi? Kama hivi fanya mpango wa communication zake nini, mimi ngoma ninayo.
Mm. Mm.
Kazi mimi ninayo. Naambia yule dogo dogo sasa ndo ananiambia. Poa basi brother, mimi nitafanya mawasiliano naye na nini, kama hivi nitakujulisha. Tukawa tumebadilishana namba pale na nini. Narudi nyumbani, tumefika tumetoa zetu misosi, tunajua pale tunakula kula na nini ile. Basi naambia bwana Ali, da dogo janja kaweza kunipiga tafu bwana hapa, vyakula na nini hivyo, na vile vya kutumia tumia.
Mm.
Basi da poa mwanangu usikonde, ni hapa tuishi tu kama familia, si unajua zile.
Mm.
Watoto kumbe hawajalizika, wanadai hela yao, yani hawajalizika na matokeo na yale matokeo yale, wanadai hela yao.
Matokeo.
Zikatumwa salamu kule. Wao mwambieni huko hivi CMC hapa anajalizika na hela yetu wataitoa, au kama hajatupa hela yetu basi atupe kazi zetu. Taarifa zikaja. Kuna mtoto mmoja ana kipikipiki anaitwa Diki. Tondo siku hiyo katoka zake mjini, dai bwana yeye hizi na ujumbe wako. Watu wanataka mali zao. Watoto wanataka mali zao, haijaisha.
Mm.
Ile noma haijaisha, watoto wanataka mali zao.
Kama sasa nipate ambayo simu ishaunguza.
Wanataka nikasema waambie wanataka mali zao, basi kama ndio watakupigia simu uambie waje.